Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi.
Kwa majina naitwa Bahati Mayoma, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri msaidizi katika Shule Kuu ya Sayansi ya Akua na Teknolojia za Uvuvi. Tuko hapa Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya kusafisha fukwe za maziwa yetu, maziwa makuu ambayo ni Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na kampeni hii inashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo Emedo ambao wako hapa Mwanza, lakini tunafanya pia na Arena ambao wao wako Dar es Salaam, lakini tunafanya pia na taasisi moja ya utafiti ya Norway inaitwa North, na kampeni hii kwa kweli inafadhiliwa na shirikisho la wafanyabiashara wa rejareja wa bidhaa za plastiki wa nchini Norway. Lengo la kampeni hii ni kusafisha fukwe kama ambavyo inajieleza, lakini tukiwa na maana ya kuondoa taka za plastiki na taka nyingine ngumu ambazo mara nyingi huingia katika vyanzo vyetu vya maji, hasa katika maziwa lengwa. Na tunafanya hivi kwa sababu takwimu zinaonyesha duniani kote vyanzo vya maji vinaathirika kutokana na taka hizi ngumu, hasa plastiki. Na hivyo ni wajibu wa jamii na sisi kama watafiti na taasisi mbalimbali nilizozitaja kuonyesha namna gani tunaweza tukanusuru vyanzo vyetu vya maji na kulinda ekolojia kwa kushiriki katika kuziondoa hizi taka. Takwimu zinaonyesha mpaka kufikia mwaka 2022, yani mwaka jana, wastani wa tani milioni 8 hadi milioni 11 za taka za plastiki zinaingia katika vyanzo vya maji duniani kote. Na taka hizi za plastiki zinatapakaa au zimetapakaa katika fukwe, zimetapakaa katika maji, zimetapakaa katika sakafu ya bahari, sakafu za mito na sakafu za maziwa yote ulimwenguni. Kwa hiyo hii inatishia kwa sababu takwimu zinaonyesha pia kama tutaendelea kuruhusu taka kuingia kwa wingi huo, basi huenda ifikapo mwaka 2050 tukawa na taka nyingi katika vyanzo vya maji kuliko samaki tunawavua, na hilo ni tishio kwa uchumi wa wananchi na jamii kwa ujumla. Na sisi hiki tunachokifanya pia kitatusaidia sasa kutupatia picha kamili, kwa sababu kumbuka nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo utafiti unakuta labda unafanyika kipande kimoja cha ardhi ya Tanzania, lakini kampeni sasa inaenda kufanya katika vyanzo vyote hivi vikubwa vya maji ya Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya hii kampeni sasa tutapata takwimu halisi kwa sababu tumeshiriki, na hizo zitatusaidia sasa kupata makisio halisi ya taka ambazo zinaingia katika vyanzo vyetu vya maji. Lakini tunaona, nadhani umeona hapa tumeondoa taka nyingi na hizo zote zilikuwa zinaelekea ziwani. Kwa hiyo tatizo lipo, lakini kwa kiasi gani bado tafiti zinaendelea kufanyika ili kujua kwa uhalisia. Lakini labda niseme tu kwamba tafiti ambazo zimefanyika mpaka sasa zinaonyesha kwamba tuna vipande vidogo vidogo vya plastiki katika maji ambayo tunatumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini katika mchanga au udongo ambao unapatikana kwenye fukwe za bahari na maziwa, lakini pia hata katika viumbe. Kwa mfano, kuna tafiti zinaonyesha baadhi ya samaki katika nchi yetu wamekutwa na vipande vya plastiki katika matumbo yao. Kwa hiyo ni ishara kwamba tatizo hili huenda ni kubwa kuliko ambavyo tunalichukulia kwa sasa. Kampeni hii kama nilivyosema itafanyika katika mkoa wa Mwanza, Kigoma pamoja na Mbeya. Kwa Mbeya tutafanya katika wilaya ya Kyela kwa sababu inapakana na Ziwa Nyasa, na kwa Kigoma tutafanya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na katika Mwanza, mkoa wa Mwanza tumefanya hii kampeni jiji la Mwanza ambako ndo tumeshaanza hii kampeni yetu, lakini tutafanya wilaya ya Ilemela na Nyamagana ambapo tutamalizia pia wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo utaona ni kampeni ambayo ni kubwa kiasi chake. Nadhani katika historia ya kampeni ambazo zimewahi kufanyika hii pia ni miongoni mwake, kwa sababu inachukua maeneo mengi kwa wakati mmoja. Ya kampeni hii tumezindua Mwanza rasmi siku ya Jumanne. Ndo tumezindua kampeni tarehe 28 mwezi wa pili ndo tumezindua kampeni katika jiji la Mwanza. Sasa kampeni kama nilivyosema inalenga kufikia zaidi ya fukwe 60 nchi nzima.
Fukwe 30 katika ziwa Victoria, fukwe 15 ziwa Tanganyika na fukwe 15 katika ziwa Nyasa. Na tunatarajia kuwafikia moja kwa moja wananchi wasiopungua 6,000 na tutafikia pia wananchi takribani 100,000 kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari ili kueneza hii elimu. Lakini pia tunatarajia katika kampeni hii kuhakikisha kwamba angalau vijana 600 wamefundishwa mbinu rahisi zaidi za kurejelesha taka, kwa sababu katika timu yetu kuna watu ambao wametembea na vifaa vya kufundishia namna ya kurejelesha taka ili kusaidia sasa kuondoa hizi taka na kuzigeuza kuwa malighafi kwa ajili ya kutengenezea bidhaa nyingine. Lakini niwahimize tu wananchi kwamba swala la kulinda rasilimali mbalimbali, hasa rasilimali za maji kama samaki, maziwa, bahari ni jukumu letu sote, sio jukumu la serikali peke yake. Kwa hiyo tuungane na serikali kuhakikisha kwamba taka hizi haziendelei kuingia katika vyanzo vya maji, kwa sababu vitaua uchumi wetu, lakini pia vinaweza vikaathiri kipato cha mwananchi moja moja na serikali kwa ujumla.